Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Pazia TV. Ni furaha yangu kwamba wewe ni mzima wa afya na Mungu amekupigania, umeuona mwaka wa 2025. Kipekee kabisa nikutakie heri ya mwaka mpya. Leo bwana, hapa studio tuko na mgeni ambaye ametutembelea hapa hapa Arusha, mwimbaji wa nyimbo za Injili, makazi yake ni hapa hapa. Najua uko tayari kumsikia, kujua ni nani na tuko na nani leo tunapiga naye story hapa. Bila kupoteza muda bwana, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana Pazia TV.
Nashukuru sana, nashukuru.
Kwa wale wasiokufahamu majina yako na unatokea wapi?
Majina yangu kamili naitwa Imani Mwasambapa. Mimi ni mwenyeji au asili yangu ni Mbeya. Mimi ni Mnyakyusa original kabisa. Asili yangu ni Mbeya, lakini kwa sasa niko jijini Arusha hapa.
Unaweza kutuambia kwa ufupi tu kidogo huduma yako ya uimbaji ilianza mwaka gani?
Huduma yangu ya uimbaji rasmi nilianza kuwa serious 2019.
Serious. Ila hapo nyuma ilishakuwa imeanza.
Hapo nyuma ilikuwepo kwa sababu nachomshukuru Mungu ni chimbuko langu ni kwenye familia ya Kikristo. Kwa hivyo wazazi wangu toka mwanzo walishaniwekea misingi ya kuimba kwaya, Sunday school kuanzia pale.
Okay.
Kwa kutokea pale nilikuwa nikipenda muziki kwa sababu kwangu ilikuwa sio kitu kigumu. Nafahamu Mungu akiwa amekupa uwezo fulani, kinakuwa sio kitu kigumu, unakuta unakipenda unakipenda. Ndio, ndio.
Yeah, ni kweli. Ni nini ambacho kilikuhamasisha sasa kuanza rasmi huduma hii? Yaani kile ambacho kilikuwa msukumo wa ndani wa kuanza rasmi.
Mungu anaposema na wewe, anasema na wewe kwa njia nyingi. Msukumo nilikuwa nakuwa nao ndani, lakini nilikuwa naona kama mbona kama bado. Lakini impact inayokuja kuipata huku kwa sababu mimi napiga kinanda pia.
Okay.
Napiga kinanda pia, nilikuwa naimba, napiga kinanda, nafundisha kwaya wenzangu na vitu vingine. Kwa hivyo ile nguvu ilikuwepo toka ndani. Ukilid praise and worship teams hizi kanisani. Kwa hiyo nikamwambia wewe kwa nini ufanye hiki? Wewe kwa nini ufanye hiki? Lakini ndani yangu nilikuwa naona kama mbona kama bado. Lakini kuanzia 2019 ndio nikaona sasa naweza nikaanza kwenda kwa mfumo huu.
Kuna tukio lolote ambalo lilikuwa kwenye msukumo, ilianza hivi, yamkini kuna jambo ulipitia likakupush ukasema sasa hapa bwana, Mungu nimekubali, unajua? Ya, nataka kufahamu, je, kuna tukio la namna hiyo?
Yeah, story behind this ilikuwa 2018. Sawa. Kwanza kuanzia 2015 nilipata kibali cha kuwa karibu na mtumishi mmoja anaitwa Edwin Xavier.
Okay.
Ni mhubiri. Tulikutana Morogoro. Tulikutana Morogoro, basi hivyo Mungu alitupa neema ya kwenda pamoja.
Ndio.
Kwenda pamoja tukapatana vizuri. Tukawa tuna move kwenye semina tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, tunatembea mikoa tofauti, tunatembea. Lakini alikuwa mara nyingi sana akiniambia kwamba wewe unapenda kupiga sana kinanda, lakini wewe njia yako ni kwenye kuimba. Wewe ni mwimbaji.
Wewe sikuoni hapo.
Wewe sikuoni hapo kwenye kufundisha sana.
Ndio.
Nilikuwa napenda mimi kufundisha wengine. Mimi sikuoni sana kwenye kufundisha hapo wengine. Na kuona kwenye wewe kama wewe. Akaniambia hivyo, wewe soma fanya nini, lakini wewe ni mwimbaji. Ni kitengo chako, wewe ni mwimbaji muumini. Kwa hiyo 2015 ikapita, 2016 ikapita, 2017 hiyo. 2018 nakumbuka nikiwa namaliza chuo. Tulitoka, ilikuwa ni karibu na mtihani alafu na semina. Kuna semina ya wiki moja iko Musoma. Iko Musoma, tumekaribia mtihani. Alafu mimi ndo nilikuwa kiongozi ile praise leader na team pia, nilikuwa nasimamia muziki kwa kiasi fulani, naweza kidogo kwenye setting kidogo na kuongoza ongoza hivyo.
MD. Ndio.
Basi kwa mimi ndo nilikuwa ni kama ni main, unaona?
Ndio.
Yeah, ni kama director kwenye upande huo. Umeona? Sasa kwenye kufanya maamuzi hapo nikaa nasema niende nisiende, niende nisiende. Baadaye nikaja nikaota ndoto moja, neno lililokuja neno kunitumikia nitakuheshimu.
Na hapo sasa.
Sawa. Kesho yake ilikuwa ni airishe ile safari. Kesho yake niliamka nikapanda gari tukanyenyua Musoma. Tumefika kule, semina ikatakiwa iongezeke zile wiki mbili.
Na mtihani.
Umefika ni wiki moja mtihani. Kwa hiyo nikiongeza hii wiki nyingine maana yake nitarudi nakutana moja kwa moja kwenye mtihani.
Lazima kuna na mtihani.
Lakini kwa sababu zisizoeleweka huku chuoni wakairisha mtihani. Mtihani ukaenda mbele, tukafanya huduma na ilikuwa very powerful.
Okay.
Ilikuwa kwa watu wengi sana.
Kwa sababu zisizoeleweka tu.
Wakaahirisha mtihani wiki iliyokuwa ambaye mlitazamia mngefanya mtihani.
Wakaahirisha. Wakatoa assignments za kawaida.
Okay.
Assignments za kawaida, na mimi nilikuwa sijajua kwamba kule kuna assignments zimetolewa baada ya mtihani.
Ndio.
Lakini narudi, haya mambo yalishaisha, watu wa Mungu walishaga nifanyia huko. Mimi hata sikuwatafuta, nakuja nakuta tu na matokeo yamekaa vizuri kule.
Ule msemo kwamba uliambiwa mwenyewe kwamba ukinitumikia nitakuheshimu, umeuona ukatokezea kabisa kwenye safari hii yako ya muziki, mpaka sasa hivi kutoka 19 mpaka 25, kama miaka 6.
Nitakuheshimu.
Ndani ya miaka hii 6, nataka kufahamu wewe huwa unatunga vipi nyimbo zako? Je, zinatokana na matukio? Je, ni wakati ukiwa kwenye maombi ama ni wakati ambao ukiwa kwenye mazingira magumu, au ni wakati gani ambapo wewe huwa unapata nyimbo zako?
Mifano yako uliyoitoa yote ni majibu kwangu.
Nataka unipitishe kwenye wakati mmoja ambao uliupitia na ukautoa wimbo. Nataka unipitishe kwenye wakati huo.
Wakati nimefiwa na mama yangu mzazi, hapo na penyewe niliandika nyimbo nyingi. Nadhani kwenye album yangu hii niliyoitoa hivi karibuni mwezi wa 9, yenye nyimbo 8, nadhani nusu ya nyimbo nilizipata baada ya kufiwa na mama yangu
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nyimbo zako nyingi zinapatikana kwenye moment fulani.
kwenye moment fulani.
Nataka uniambie nyimbo moja ambayo we mwenyewe unaijua hii inazungumza sana kwenye ile hali.
Okay. Pale nilitoka na nyimbo 3.
Okay.
Moja unaitwa Ananipenda. Zilitofautiana tu siku na siku.
Ndio.
Wa kwanza unaitwa Ananipenda, ambao ndio huu sasa hivi una nguvu sana, wengi wanautambua. Unaitwa Ananipenda. Alafu wa pili unaitwa Asante, kwa ni wimbo wa shukrani.
Okay.
Na alafu wa tatu unaitwa Namwamini.
Namwamini.
Wimbo wa Namwamini ni wimbo ambao unaelezea imani yangu kwa Mungu.
Okay.
Na kwamba hata nikipita kwenye nini, kwenye uchungu wa namna gani, lakini bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Na naamini Mungu hawezi kuniacha.
Kweli.
Kwenye uvuli wa mauti Mungu atakupitisha. Na ndio huu wimbo Namwamini. Wimbo wa Asante ilikuwa ni shukrani kwa kila kitu. Mungu asante, tushukuru kwa kila jambo. Huu wimbo ambao unaitwa Ananipenda, huu umebeba vitu vingi zaidi tofauti na hivi. Mambo mengi, matukio mengi sana ambayo yanatokea, jinsi tunavyoishi, uko hai, unatembea, unafanya. Mimi naweza nikakutolea mfano, mimi Mungu amenijalia afya. Mimi huwa siumwagi mara kwa mara.
Kweli. Oh.
Huwa nasahau nimeumwa lini.
Hata mimi hapo nina ushuhuda huo.
Namshukuru Mungu sana katika hilo.
Yeah.
Yaani huwa nasahau mwaka unaisha, naweza nikaumwa mafua kwa sababu ya vumbi tu, mvua imeanza imetimua timua vumbi, ikapita mwaka ukaisha. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana na ananilinda kwa vitu vingi, hakika ananipenda.
Ni kweli. Baada ya kuimba hizi nyimbo, nataka kufahamu una albamu ngapi mpaka sasa?
Albamu yangu ni hii moja.
Oh, ni ya kwanza. Ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 8.
Nyimbo 8. Miongoni mwao hizo nyimbo 3 ambazo ulizipata kwenye hilo tukio ambalo lilikuwa tukio moja, lakini ukapata nyimbo 3.
Nikapata nyimbo 3.
Unapokuwa nje ya uimbaji, tumesha kuona kwenye uimbaji hapa. Unapokuwa nje ya uimbaji, huwa unapenda kufanya kitu gani?
Na nje ya uimbaji mimi ni daktari wa binadamu, nafanya kazi ya halmashauri ya Monduli.
Je, unafikiri huduma yako inapokelewa vipi na vijana?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu nyimbo zangu, nikiandika nyimbo, mimi ni mwandishi, naandika nyimbo za aina nyingi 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 tofauti. Hata albamu yangu ina nyimbo za aina nyingi nyingi sana. Na vijana wanapokea vizuri. Kama huu wimbo Ananipenda ni wimbo ambao tunasema ni modern gospel, ambazo vijana wanapenda sana.
Ukisasa upo.
Ukisasa upo kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ni wimbo ambao mtu yeyote, rika yeyote anaweza akausikiliza mahali popote. Hauna limit.
Okay.
Na watu wengi, sio tu vijana, watu wengi wanapokea vizuri huduma yangu. Namshukuru Mungu, naona matunda ya kile alichonipa, kile ambacho nakifanya.
Leo hii sasa nataka uzungumze na kijana anayekutazama. Kijana ambaye anatamani kuwa kama wewe Ima. Anasema nataka kufanya huduma nimtumikie Mungu pia kwa uimbaji. Neno gani ambalo unalo kwa kijana ambaye anataka kuanza huduma hii ya uimbaji? Aidha kumtia moyo ama kumuongoza afanye vitu gani ambavyo wewe uliwahi kuvifanya hapo kabla?
Muamini Mungu, penda kujifunza kwa waliofanikiwa, kuwa mnyenyekevu.
Najua safari yoyote ile ambayo tunaiendea ama hatua tunayoipiga, hatukosi changamoto.
Ni kweli.
Nataka kufahamu pale ulipoanza wewe. Leo tunamuona Imani, tukamuona kwenye picha hii bila kufahamu yale ambayo yalikuwa nyuma. Nataka kufahamu ulipoanza changamoto gani ambazo huyo kijana uliyemwambia ajitahidi hayo mambo matatu kuyazingatia, atakapokutana nayo asivunjike moyo, aone kuendelea. Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo na how uli overcome vipi hizo?
Aha. Sawa sawa. Kwa huduma ni gharama. Huduma ni gharama.
Ndio.
Na changamoto kubwa sana kwenye huduma ni gharama.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu hubariki kazi za mikono. Ukimsoma Daudi kama sijakosea, anasema Mungu huimarisha hatua za mwenye haki. Kwa lazima uwe na hatua kwanza ndio uimarishwe.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hatua ni pamoja na kuwa na kitu cha kufanya ili usiwalaumu watu.
Rudia tena hapo.
Kuwa na kitu cha kufanya ili usiwalaumu watu.
What? Okay.
Kwa sababu Mungu amekupa kipaji, kifanyie kazi, fanyia mazoezi, uikuze talanta yako. Ukiwa na kazi ya mikono yako yenye kuzalisha kipato, Mungu ataibariki zaidi. Na hiyo itakufanya usiwe tegemezi. Hekima ya maskini kuna wakati inadharaulika, Biblia inasema Mithali. Kwa hiyo unahitaji kuwa na fedha. Fedha ni jawabu kwa wakati mwingine.
Yeah. Kweli.
Itakusaidia kutatua changamoto nyingi. Changamoto ni nyingi. Utahitaji kurekodi video, utahitaji kurekodi audio. Na hizo zitakuhitaji wewe na cash.
Na cash. Mpaka sasa una albamu yako hizo ya nyimbo 8.
Na
Zote ni video?
hapana, sio zote video. Hapo pana nyimbo 3 video.
Oh, 3 video. Na zingine 5 bado ni audio, lakini kwenye process.
Hizo zingine 5 zinakuja.
Umekuwa ukifanya recordings za audio studio.
Na
Na ninaamini mpaka sasa hivi bado haujafanya tamasha lolote, ama ulishawahi kufanya tamasha lolote?
hapana, kushiriki kwenye matamasha wengine, la kwangu mwenyewe sijaandaa bado.
Nataka kufahamu mpango wako, una maono yoyote ya kufanya maybe live record kwenye ukumbi fulani, kujumuisha waimbaji fulani?
Amen. Mungu akitupa kibali mwaka huu, mpango huo upo wa kufanya live.
Itafanyika Arusha ama?
Majibu tutayaleta hapa hapa Pazia TV.
Kitu kingine ambacho nataka kufahamu kwako, na ninaamini pia hii ni shauku ya wale ambao wanatazama sasa hivi. Kumekuwa na waimbaji wengi wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Wengine naamini unawafahamu na hao wanawafahamu, lakini nataka kujua wewe kwako ni nani anakuvutia sana na kwa nini?
Ngoja nijibu swali hili kwa namna hili. Kati ya vitu, kati ya huduma yenye vitu vingi basi ni muziki. Ukitaka kujifunga, jifunge kwa mtu mmoja. Lakini ukitaka kujifunza, wanaofanya vizuri ni wengi sana na wana vitu tofauti. Mungu ametoa vitu tofauti. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kujifunza kwa watu tofauti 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 tofauti. Kwenye kuhusu nifanye na nani au nisifanye na nani inategemeana na Mungu ametoa kibali kwa wakati huo, ufanye na nani au nani na nafasi kwa wakati huo. Kwa mfano kwenye album yangu hii yupo Ashley Nasari, yupo Rogate Kalengo, yupo Dorin Tito, yupo Elisha Ngonile. Kwa hiyo kwa wakati huu, kwa kipindi hiki Mungu anipa kibali kwa hawa. Lakini wapo watu wengi sana wanafanya vizuri sana hapa Tanzania. Naomba Mungu atupe nafasi hata kwa hao pia.
Ninaamini msikilizaji na mtazamaji wa Pazia TV amepata kujua kwamba kuna listi pia, kumbe kwenye hii album kuna watu wengine nje ya yeye Imani tu peke yake, kuna watu wengine ambao ameshirikiana nao. Nataka kufahamu kwako sasa, je, mziki wako, huduma hii ya uimbaji imeathiri vipi maisha yako kiroho?
Inanipa nguvu na inanipa hamasa ya kumtafuta Mungu zaidi, kwa sababu ili utoe sawa sawa ujumbe wa Mungu, maana yake ukae vizuri na Mungu. Kwa hiyo inakufanya uimarike kiroho. Inakufanya uimarike kiroho, umtafute Mungu zaidi. Utake kujua ni nini aliyo mapenzi ya Mungu na Mungu anataka kusema nini na watu wake. Kwa hiyo inanisaidia sana kwenye huduma yangu.
Naamini wewe ni msomaji wa Biblia. Ya, sasa nataka kufahamu, je, kuna mtu yeyote kwenye Biblia ukimsoma huwa anakutia moyo? Na huyo mtu ni nani? Na huwa kitu gani ambacho umejifunza kwake?
Mtu ninayempenda mimi ni naweza nikawatajia watu wawili.
Nampenda Mtume Paul kwa sababu ya stori yake. Alafu nampenda Daudi na mwanae Suleiman. Ndio. Ngoja nikueleze kidogo hawa watu watatu. Hawa watu watatu ukianzia kwa Daudi, Daudi ni mtu aliyekuwa amebarikiwa, alichaguliwa, alipewa vitu vingi, akapewa mpaka ufalme. Alikuwa ni mtu ambaye akikosea ni mwepesi sana kurudi kwa Mungu na kuomba msamaha. Na Mungu anapenda moyo wa kunyenyekea. Mungu anapenda moyo wa kunyenyekea. Ndio maana muda ule nilikwambia, uliniuliza swali la kuhusu kijana afanye nini. Kwenye pointi moja wapo nilikwambia jifunze kunyenyekea.
Kunyenyekea ni kweli.
Hivyo hivyo na kwa Suleiman. Suleiman naye pia alikuwa na makosa mengi mengi tu, lakini alikuwa anarudi, Mungu alimpa hekima nyingi. Kwa Paulo, Paulo ni mtu Mungu alimchagua bila kutazama alikuwa anafanya nini, bila kutazama makosa mengi.
Ni kweli.
Lakini siku hizi watu tumekuwa tukihukumu sana watu, lakini hatujui miisho yao. Kuna mtu unaweza ukamhukumu sana kwa sababu ameanguka, kwa sababu ulikuwa unamfahamu ni mtumishi ameanguka. Lakini mwenye haki wa Mungu anaweza kaanguka hata mara saba na akanyanyuka kama imara kuliko unavyodhani. Paulo alikuwa muuaji, alikuwa anateka watu, Waswahili wanasema alikuwa anakiwasha sana.
Anakiwasha, yani akija hapo anapita na wewe
Yaani alikuwa, lakini Mungu alimtoa huko katika nyaraka za kwenye Biblia tunazozisoma, hasa Agano Jipya, nadhani na vitabu vingi kuliko vingine.
kabisa.
Kwa hiyo kwenye wimbo wangu mmoja nimesema kutoka mavumbini Mungu anaweza akakuweka juu, akakuketisha na wakuu kabisa.
Yeah, ni kweli. Nataka kufahamu pia, je, mziki wako ama huduma hii ya uimbaji ambayo unaifanya ina nafasi gani katika kuwaleta watu kwa Kristo?
Muziki ni huduma yenye nguvu na ina vita sana. Huduma yenye nguvu kwa sababu hata kanisani tu umeme ukakatika, mziki ukashindwa kulia, kuna namna ibada inakuwa nzito. Ndio.
Wanaanza kusema shetani kapita.
Shetani kapita. Kwa hiyo muziki una sehemu kubwa sana. Mungu mwenyewe anapenda kusifu na kuabudu. Nadhani hata wamesema mbinguni malaika kazi yao kubwa kama wale wazee 24 ni kusifu na kuabudu. Kwa hiyo huduma ya muziki ina nguvu kubwa sana kuwavuta watu kiimani. Mungu yoyote yule, acha Mungu wetu mkuu aliye hai, Jehova Shama. Hata ndio maana hata wao upande wa pili na wenyewe wanaimba sana ile muziki ya kwao kwa Mungu wao.
Ya kwao, kwa Mungu wao.
Kwa hiyo nyuma yake namvuta zaidi Mungu wao.
Okay. Okay.
Na hata sisi kwetu huduma yetu ya kumwimbia Mungu na kumwabudu Mungu, kuna wakati watu wanaweza akiwa ana stress asiende kanisani kumsikiliza mchungaji, lakini akawa na nyimbo kwenye simu yake na zikafanya kitu. Na zikafanya kitu.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo naamini huduma yangu ya uimbaji inakwenda na inawafikia wengi na feedback nazipata.
Ya, shuhuda zimo.
Shuhuda zipo.
Je, mziki wako huu au huduma hii ya uimbaji ambaye Mungu amekupatia, vipi kuhusu jamii inayokuzunguka? Inahusika pia na jamii kwa moja kwa moja, na kama ndivyo, je, kivipi?
Huduma yangu ya muziki na kuigusa jamii.
Yes, yani kuna tukio labda ambalo kupitia mziki wako ambalo tayari umeshakwisha kulifanya kugusa jamii, na nataka kufahamu ni kwa namna gani ambalo limetokea.
Tukio la moja kwa moja la kugusa jamii kupitia muziki ni charity. Mwaka huwa napanga charity baada ya muda fulani. Kwa hivyo mwaka huu tuna mpango wa kufanya charity nyingine kufikia watoto wasiojiweza na kampeni zingine. Kwa upande huu niko pamoja na dada yangu anaitwa Asunta, mdogo wangu mmoja anaitwa Asunta Godfrey.
Okay.
Kuna project inaitwa Be Humble Project. Nguvu yetu tunaiweka hapo kwenye Be Humble Project. Na kampeni inayoenda sasa inaitwa Darasa ni Dawati.
Darasa ni dawati.
Dawati, darasa ni dawati. Na kampeni hii inakwenda kwenye shule ambazo hazina madawati, ambazo ziko vijijini kabisa, huenda wamesahaulika kwa sehemu moja au nyingine. Basi huwa inaendeshwa kampeni hiyo kwa namna hiyo, ndivyo tunaifikia jamii.
Nataka kufahamu, je, wewe unaona vipi huduma hii ya uimbaji kwa hapa Tanzania, hasa hasa gospel? Je, inakuwa kwa kiasi gani?
Muziki wa gospel Tanzania unakuwa kwa kiwango cha juu sana, kwa quality ya juu sana.
Nadhani East Africa ukiangalia namba ya A-list ya waimbaji wa gospel Tanzania ni wengi sana.
Ndio.
Alafu na wanafanya muziki kwa ustadi mkubwa, quality kubwa. Ukihesabu idadi ya live recordings kwa miaka 4 tukianzia 20 mpaka sasa hivi ambazo ni kubwa na zina nguvu na zina hit kweli, ziko ni nyingi.
Okay.
Kwa hiyo muziki wa kwetu unakuwa sana, tunakwenda level ya juu sana. Namshukuru Mungu kwa uamsho mkubwa, na waimbaji pia wanaweka nguvu kwenye huduma hii, sio kinyonge tena.
Jina lako Imani. Faith. Je, kuna wakati wowote ambao uliwahi kuupitia ukasema mwenyewe, mbona kama huu mtihani mgumu sana, hivi naweza kupita hili, naweza kuvuka hapa, ambao yamkini kuna wakati unasema, ama nipumzike kufanya kwanza hii huduma kwanza nitulie. Je, kuna tukio kama hilo liliwahi kutukia ambalo ikaku
Yeah, ni kweli. Wakati naanza kurekodi bwana, nilirekodi wimbo mmoja. Nilipokuja kurekodi wimbo wa pili ukapotea studio.
Oh, wenyewe.
Ulipotea studio.
Ndio.
Kwa hapa na pale ukapotea studio. Nikaja kurekodi wimbo wa tatu na wenyewe kwa mazingira kwa producer mwingine tena ukapotea. Nikasema au najilazimisha sehemu isiyo ya kwangu
Ama Mungu hataki.
au ni Mungu hataki, ananiambia tu kwamba kijana acha unapoteza nguvu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nitulia, nikamwomba Mungu sana, nikasema hii namna gani? Umeona? Nikasema hii namna gani? Lakini baadaye Mungu akaniambia hapana, hizo ni vita tu za hapa na pale.
Oh, okay. Huo ni mchakato wa imani kuwa hivi alivyo sasa hivi.
Kwa hiyo nikamwamini Mungu.
Ndio.
Nikarekodi wimbo mwingine unaofuata, ukaenda vizuri sana.
Mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa namna gani kwako?
Mwaka 2024 una furaha na majonzi pia.
Okay.
Una furaha na majonzi pia. Kwa upande wa majonzi nilimpoteza mama yangu mzazi.
Pole sana.
Nashukuru sana. Kwa upande wa huduma nimekwenda zaidi ya nilivyotarajia. Nimekwenda zaidi, huduma inatanuka, nyimbo zangu zimekwenda zaidi na zinazidi kwenda. Kwa mwaka 2024 kwangu umeisha kwa namna hiyo. Mwaka 2025 nimeuanza na video ya wimbo wa kwanza wa album ya Ananipenda.
Nataka tuunganishe hapo hapo kwenye albamu yako sasa.
Naam.
Tunazungumzia hiyo albamu kwa sasa hivi. Albamu hii umesema ina nyimbo 8.
Kabisa.
Only God.
Only God.
Hebu tuambie kuhusiana na wimbo huu. Project hii ilikuwaje?
Huu wimbo ulivyokuwa, kama nilivyokuambia wakati nimetoka kwenye hiyo misuko misuko ya msiba, wakati nimekaribia kuondoka Mbeya, hapo nimekaa nadhani nilikuwa nimekaa kama wiki 3, namaliza mwezi, nataka kuondoka.
Ndio.
Hiyo wiki ya mwisho wakati nimezipata hizo nyimbo nikasema, nilikuwa nawaza nikafanya na producer gani, kwa sababu nilikuwa nataka zitoke nyimbo zenye kiwango pia. Yeah, yani mimi sipendagi nilipotoka nirudi tena kule. Nataka niwe nazidi kwenda mbele.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Nikasema nikafanya na producer gani? Kati ya maproducer wazuri waliokuwepo around, alikuwa na producer anaitwa King San.
Mbeya.
Nikamtafuta nikamfuata.
Mbeya huko huko.
Alikuwa yuko Dar, nilikuwa sijajua kama amekuja Mbeya. Basi nikamcheki. Nilipomcheki tukaenda. Kwa hiyo hizi nyimbo tulizifanya ndani ya siku 3. Ndani ya hiyo wiki. Kwa hiyo tulifanya siku 3. Alafu tukaendelea kufanya finishing kwenye hiyo wiki hapo. Ilikuwa ni nzuri. Japokuwa huu Ananipenda haukuwa wimbo wa kwanza. Wa kwanza ulikuwa ni ule Namwamini. Tukafanya ukakaa vizuri sana. Kuna muda nikaa naimba imba toka chorus, akasema huo nao ni wimbo mzuri. Oh, vipi huo? Kwa lengo langu mara kwanza ilikuwa ni kuweka mmoja tu. Nimemaliza huo ndo tukaanza na huo sasa baada ya kusikia chorus. Tukaweka hiyo na Ananipenda. Ikakaa vizuri sana. Ikakaa vizuri sana, namalizia nikapata na huo asante. Tukaunganisha na hiyo. Kwa hiyo kwenye audio ilikuwa hapo. Ilikuwa hapo kwa hizo tatu. Kwa video wakati nimetoka hapo na rafiki yangu mmoja ni director. Ni director mzuri sana. Director mzuri sana. Anaitwa Liuta Inc.
Okay.
Yeah, mtafuta kwenye mitandao anaitwa Liuta Inc. Nikawasiliana naye, I say uko wapi? Akaniambia niko Dodoma. Maana huwa anakuwa Dar. Nikasema okay, ni bahati nzuri. Nikamwambia mimi natoka Mbeya naenda Arusha, kwa nitasimama Dodoma. Nikaenda nikasimama Dodoma, tukafanya, ikatoka kitu kizuri kama hiyo unayoona.
Yeah. Nakusihi tu kama bado hujaweza kuona hii kazi, nenda YouTube. Mimi nimeiona na nimeikubali anachokisema, ni kazi nzuri sana.
Nitajie waimbaji wako ambao ukipanga playlist za nyimbo ambazo ulizisikiliza sana kwa mwaka wa 2024 na ni kwa nini?
Kwa kweli wanasikiliza nyimbo nyingi, hapo nakuwa umenifunga sana.
Nataka uniambie ya mwisho kuisikiliza katika zile nyingi.
Ya mwisho kuisikiliza 2024. Aha, wimbo ulikuwa na nguvu sana 2024 hapa mwishoni ni wimbo wa Joeli. Wimbo wa Joeli 2024 mwishoni hapa. Nadhani ni wimbo ulikuwa na nguvu, ulikuwa top nadhani. Sio tu hapa Tanzania. Nafikiri East Africa yote karibu, kama sio Afrika nzima.
Yeah, ni kweli.
Ulikuwa umepeak juu sana. Kwa hiyo niliusikiliza kwa namna tofauti, nikaangalia utunzi alivyoandika, lyrics zake alivyozipangilia, melodies yake, muziki alivyopiga. Walifanya kazi nzuri, walifanya kazi nzuri. Na pia alichanganya lugha, alikuwa na lengo pia kwenda kimataifa zaidi, kachanganya lugha zaidi hivyo, kaweka muziki ambao ni modernic, tunaita sasa hivi modern gospel, si ndio?
Ndio.
Umetoka na matokeo mazuri.
Nini mpango wako na wapi pia unapoona huduma hii yako ya uimbaji kwa miaka michache ijayo, miaka 5 mbeleni?
Maono yangu ni kwenda kimataifa zaidi, kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo hiyo ni vitu naomba Mungu anipe nguvu kuwa navyo makini wakati tunaandika nyimbo, wakati tunafanya project, wakati tunafanya video, na hii live ambayo tunaipangilia kuja kuifanya iwe ya viwango ambavyo inaweza ikaenda kimataifa na ikamwakilisha Kristo vizuri.
Wakati tunasubiri kufanyika kwa ibada kubwa ambayo unataka kuiandaa kwa mwaka huu, tutazamie hapa katikati utatoa nyimbo zingine?
Na video za hii album zinaendelea kuja.
Oh, zile 5 zilizokuwa zimesalia.
Zinaendelea kuja.
Oh, baada ya hapo tutegemei kuwa kuna project nyingine audio ambayo utaifanya
Kama ikitokea labda. Lakini kwa sasa mpango ni kutoa hizi video.
zikamilike.
Zinaendelea kuja ndio.
Okay. Umeshapata baadhi ya mialiko kwenda baadhi ya nchi nyingine mbali na Tanzania.
Nchi Tanzania nafikiri nimetoka Kenya tu.
Nataka kujua kule na hapa utofauti wake ukoje?
Kule na hapa mimi naipenda Tanzania sana.
Ndio.
Naipenda Tanzania sana, lakini nafikiri utofauti ni ule tu labda kimazingira na culture. Ndivyo namna hiyo, lakini kwa nchi za East Africa hapa naona hatuna tofauti mkubwa sana.
Yeah, tuko kwenye same level.
Hatuna tofauti mkubwa sana, tuko the same level.
Anataka kufahamu kuhusu wewe, kujua nyimbo zako zinapatikana wapi, anataka kutembea akaone ile ananipenda ilivyokuwa, anapatapataje kufika huko?
Kama nilivyosema mwanzo nikajitambulisha, majina yangu ni Imani Mwasambapa. Mitandao yote ya kijamii, digital platforms zote, jina ni hilo hilo moja, Imani Mwasambapa. Kwa hiyo ukiingia pale YouTube kaandika Imani Mwasambapa, kwa sasa wimbo wa kwanza utakaokuta ni Huwa Ananipenda, ambao ni video ya kwanza nimeitoa mwaka huu. Lakini wimbo wa kwanza kutoka kwenye album ya Only God. Kwa hiyo utaikuta album pale chini, lakini hiyo video utaikuta juu hapo. Kwenye digital platforms zote zingine utaikuta hiyo album Only God, Imani Mwasambapa.
Okay. Kumekuwa na matukio mengi kadha wa kadha yamefanyika ya uimbaji, matamasha na ibada mbalimbali za kujumuisha au mjumuiko wa waimbaji. Nataka kujua kwa hapa Arusha, wewe unazungumziaje mwamko wa waimbaji?
Arusha mwamko ni mkubwa. Naona siku zinavyozidi kwenda watu wanaandaa ibada, Waswahili wanasema wako serious.
Wako serious.
Wanakuwa serious, ibada zinakaa vizuri, wanaandaa vizuri, na wamejipanga, wamefanya mazoezi vizuri, stage nzuri, unakuta ibada iko vizuri, watu wamejiandaa kiroho na kimwili. Ibada zinakuwa vizuri. Ibada zinakuwa vizuri, watu wanajitahidi kwa kweli.
Nataka nikurejeshe kwenye kumbukumbu zako za ibada ulizohudhuria hapa Arusha. Nataka uniambie ibada moja ambayo ulihudhuria ukaona hayo yote ambayo umesema. Even stage imekuwa poa, sound iko smart, kila kitu kiko kimepangiliwa vizuri. Nataka unirejeshe hapo kumbukumbu yako, uniambie je, ni ibada gani ambayo binafsi wa Imani ulienda ukasema da, hii bwana kiukweli iko vizuri.
Kwa vizuri. Ilikuwa ni music.
Wa makusudi.
Makusudi, naweza nikawatolea mfano kwa hapa Arusha, sio tu Arusha, Tanzania watu wengi wanaandaa ibada.
Ndio. Yeah.
Makusudi ni Makusudi moja ya group ambalo ni timu ambayo wanafanya vizuri.
Kweli.
Wanafanya vizuri, ukihudhuria ibada zao unaona kweli hawa watu walijiandaa.
Kweli, kweli.
Kuanzia dressing codes zao, instruments unazozitumia, settings, sound wanayotumia, light, stage, unaona kabisa yeah,
Yeah.
Hawa wanamaanisha.
Hawa watu wako serious na wanachokifanya.
Kwa ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza leo Pazia TV hapa, na yamkini anasema huyu jamaa anaimba nyimbo za aina gani? Je, ana rap? Anashusha. Yaani wewe ni aina gani ya muziki unaimba?
Hapana, mimi sio rapa. Wapo kina France Jamraki huko wanafanya mambo hayo.
Ndio.
Hapana, mimi sio rapa. Mimi naandika muziki wa aina nyingi, lakini rap haupo.
Okay. To worship, praise, yeah.
Naandika worship, praise, sebene naandika.
Oh, sebene.
Naandika nyimbo za aina nyingi kwa sababu muziki, haya tuje kwenye muziki sasa.
Okay. Ndio.
Maana yake utasema reggae, utasema ukitaka kuzicategorize, si ndivyo?
Ehe.
Utasema R&B, utasema zouk, worship, si ndio hivyo?
Ndio. Na ndio huko nilikuwa nataka unipeleke sasa yani.
Kwenye praise ndo naunganisha na hizi kwaito, sebene, si ndivyo?
Ehe. Sebene humo humo. Ehe.
Ndio maana ukisikiza albamu yangu kwa mfano wimbo huu ananipenda ni kwa mtu rahisi kuelewa, ni muondoko kama wa Afro hivi.
Okay.
Sasa sisi huku tuna generalize tu zote ni gospel, lakini ukienda kwa producer anaweza kukutofautishia akakwambia kwamba muondoko huu ni Afro, namba 2 ile ni complete worship, ukienda namba 3 ile ni zuku. Kwa hiyo unaenda hivyo, humu ndani kuna zuku, kuna worship, kuna afro na kuna slow zingine hizo kama R&B zinakaa kwa muondoko huu. Sasa kwa uelewa wa watu wa muziki, akisikia R&B anajua moja kwa moja hizi ni muziki za secular.
Yeah. Yeah.
Hapana, hizo ni category tu za muziki. Ni category tu za muziki zime
Naamini ako kaelimu wamekapata. Ako kaelimu wamekapata.
Kwa ila wewe ukisikiliza tukuache hivyo hivyo useme hii ni gospel.
Yeah. Ni kweli.